Tukielekea kaunti ya Taita Taveta, mtazamaji, viongozi kutoka kaunti hiyo wamenyoshea kidole cha lawama wabunge wa kaunti ya Taita kwani wamekuwa walegevu wa kubadilisha mswada wa ardhi uliowasilishwa na wananchi bungeni. Mwenyekiti wa ardhi katika kaunti ya Taita, Florence Mshila, amewashutumu wabunge kwa kutofanya juhudi zozote katika kushinikiza kufanyiwa marekebisho ya mswada tata wa ardhi ya jamii bungeni. Huyu hapa Mwarab Jasir na taarifa hiyo kwa kina.
Mwenyekiti huyo wa ardhi Florence Mshila ameeleza kwamba iwapo mswada huo hautarekebishwa, basi wakazi wa Taita Taveta na Pwani kwa jumla watabaki kuwa maskota bila ya ardhi ya kujikimu.
Haiwezekani ardhi za jamii kusimamiwa na waziri wa national huko juu. Manake katika Kenya nzima mashamba yaliyobaki ya jamii yamebaki Taita na Coast peke yake jamani. Sasa kama waziri wa ardhi huko Nairobi ndiye atasimamia ardhi ya Taita, tutapona kweli jamaa?
Naye gavana wa Taita Taveta John Moroto amesema mswada huo unanyima mamlaka Tume ya Kitaifa ya Ardhi kukabiliana na masuala ya ardhi.
Mapendekezo yaliyo katika mswada huo ni kama ambaye National Land Commission inanyang'anywa ule uwezo, yale mamlaka ambayo tulikuwa tumewapatia katika katiba na zile sheria nyingine.
Kwa sasa viongozi hao wanawataka wabunge kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha marekebisho muhimu yanafanyika katika mswada wa ardhi ya jamii kabla ya kupitishwa.
Na wasihi wale ambao ni wabunge wetu ambao wako bungeni, lazima washirikiane na wabunge wengine, hasa wale wabunge wa jumuiya ya kaunti za Pwani, kuhakikisha kwamba hilo vipengele tata, vile vipengele ambavyo vinatunyanyasa vimebadilishwa.
Haya yamesemwa huko Mwatate wakati wa siku ya Mashujaa ambapo hakuna mbunge yoyote aliyehudhuria sherehe hizo. Mwarab Nyasir, Pwani TV, habari za Mwambao.